Tolika Mihanda, ni kamishina wa ardhi msaidizi mkoa wa Mwanza. Leo tumekutana tena ndugu wanahabari kwa ajili ya kutoa taarifa ya kilichoendelea baada ya kesi zetu za kodi ya ardhi zilizosikilizwa na Baraza la Ardhi za Nyumba la Wilaya tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2021. Tuliendesha kesi 736 ambazo zilihusisha wadaiwa wa kodi ya ardhi ambao ni wadaiwa sugu, na amri zilitolewa na mahakama za kuwataka wananchi hao walipe kodi hizo za ardhi. Na toka kipindi cha kesi mpaka leo hii kwa viwanja vilivyopelekwa mahakamani, yani vya jiji la Mwanza pamoja na manispaa ya Ilemela, tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 991,523,718. Hata hivyo, makusanyo haya bado hayajakidhi kile kilichotarajiwa kukusanywa kwa idadi ya wananchi tuliowasilisha na deni lilotakiwa kukusanywa kupitia kesi hizo. Kwa hiyo kama mahakama ilivyotoa amri ya kuwataka wamiliki hao walipe kodi kwa kipindi ambacho mahakama ilikuwa imekitoa kwa siku 14, kipindi hicho kimepita. Hatua ya kuteua dalali wa mahakama kwa ajili ya kutekeleza yale maombi ya kukazia hukumu tuliyopeleka mbele ya Baraza la Ardhi. Kampuni ya madalali wa mahakama ya Rock City Takers ya Mwanza imeteuliwa kufanya hivyo, na wanaanza rasmi utekelezaji huo sasa wa kuuza, wa kukamata mali hizo kwa ajili ya kuhakikisha madeni ya serikali haya yanalipwa. Tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka huu 2021 tutauza viwanja vya viwanda vinne vilivyopo halmashauri ya Magu na vitauzwa kwa njia ya mnada. Hata hivyo, amri ambazo zimetolewa kwa madalali hawa wa mahakama zimehusisha viwanja vyote vile ambavyo vilipelekwa mahakamani. Hivyo nitoe rai kupitia waandishi wa habari leo kwa wananchi wote ambao walifikishwa mahakamani na licha ya kwamba walipewa amri ya kulipa kodi hiyo na hawajafanya hivyo, basi wajue kwamba kwa mkoa wa Mwanza dalali ameshateuliwa na anaanza kuchukua rasmi utekelezaji wa amri ya mahakama.
Labda
Wamiliki hawa ambao tumewafikisha mahakamani kama nilivyofafanua, kweli ni wale wamiliki ambao kwa mujibu wa kumbukumbu zetu za ulipaji wa kodi ya ardhi ni wamiliki wasiolipa kwa kawaida, yaani wamiliki sugu. Na hali ya kutolipa kawaida imewekwa bayana kutokana na muda waliokaa na madeni hayo. Kuna ambao wana madeni ya miaka 10, madeni ya miaka 6, madeni ya miaka 5. Hiyo kwa mujibu wa sheria ya ardhi inampelekea huyo mmiliki kuwa ni mdaiwa sugu wa kodi ya ardhi, kwa sababu sheria ya ardhi inamtaka mmiliki kulipa kodi ya ardhi kila mwaka wa fedha. Kila mwaka wa fedha anatakiwa awe analipa kodi ya ardhi ya mwaka huo. Kwa hiyo ni kweli wamiliki hao licha ya jitihada mbalimbali ambazo serikali tumekuwa tukizitoa, kutoa elimu, kuwatumia ilani za kuwataka kulipa kodi ya ardhi, bado hawajawa tayari kulipa kodi hiyo ardhi. Katika mazingira hayo sasa inawapelekea wao kuwa wadaiwa sugu. Na kwa mujibu wa sheria sasa ya ardhi, njia pekee ambayo kamishna wa ardhi ambaye ana mamlaka ya kukusanya kodi hiyo ya ardhi amepewa ni kuhakikisha wamiliki hao wanafikishwa mahakamani kwa ajili ya kupata amri ya mahakama ya kuweza kukamata mali hizo kwa ajili ya kufidia kodi ya ardhi inayodaiwa na serikali.
kodi wanamiliki viwanja.
Kweli nitoe rai kwa wamiliki wa ardhi nchini kwamba takwa hili la kulipa kodi ya ardhi ni takwa la sheria, na serikali yani kupitia Wizara ya Ardhi imekuwa ikitoa maelekezo na imekuwa ikitoa elimu mbalimbali Na kuwakumbusha wamiliki hao kuhakikisha wanatimiza wajibu wao wa kulipa kodi ya ardhi. Sasa tunathamini sana kwa wale ambao wanakuwa wanapokea maelekezo ya serikali na wanatimiza wajibu wao. Hata hivyo, kwa wale ambao wanakuwa hawajatimiza wajibu huu, serikali haina namna nyingine zaidi ya kuhakikisha taratibu zile za kisheria zilizoongozwa na sheria ya ardhi za kushughulika na wamiliki wa ardhi ambao hawako tayari kulipa kodi kwa wakati zinafuatwa. Na taratibu moja kubwa ni hii ambayo nimetoka kuifafanua, ni kwamba watafikishwa mbele ya mahakama kwa ajili ya kuomba amri ya mahakama kukamata mali hizo na kufidia tena serikali.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.